Kikubwa ni moyo wa kuamini kwanza kwamba yeye anaweza, alafu cha kumshauri ni kwamba ashikilie pale anapoona yeye kwa nini yuko best, ashikilie hapo. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikamshauri na nikampa hope kwenye kupambania ndoto yake anayoitaka.
Kwa uzoefu wako unaona pengine kwa performance alionayo na mabao 5 kwenye mechi 6 alizocheza anaweza aka qualify kuwa top scorer kwa msimu huu?
Yes, why not? Kama atashikilia, kama kila mechi atapata goli, why not asiwe? Atakuwa kila kitu ni vile ambavyo wewe unaamini. Unaona, alikuwa George Mpole ni Mtanzania, yeye pia anaweza kuwa Msuva, hivyo inawezekana kabisa.
Ibrahim Musa.
Yes.
Sawa, umetajia pia kwenye eneo la ushambuliaji tumefahamu kwa uzuri. Labda kwenye eneo la ushambuliaji kama ambavyo umekuwa wewe ni mshambuliaji, ni beki gani kisiki ambao ulikutana naye ukasema da bwana, leo nikutana na shughuli nzito sana katika maisha ya kisoka kwa muda wote ambao tunazungumza?
Kwa muda wote.
Yeah.
Kwa muda wote sasa mi naenda msimu wa 7 huu, kuna mabeki yani tuseme wamepita timu nyingi tuseme, lakini kuna mtu nilikutana naye walikuwa wanacheza tuseme double defender hivyo. Hiyo pattern ilinisumbua sana kwenye kuscore, lakini na nilipata goli. Walikuwa wanacheza double center half Kevin Yondani na Juma Nyoso. Umeona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nilipata shida kwenye kufunga, lakini the way unakutana na best defenders na wewe ndo unavyotakiwa kuwa the way unavyotakiwa kuwa best striker. So hao wawili kiukweli yani nilienjoy kucheza nao. Jamaa Yondani anatumia akili nyingi, Nyoso anatumia nguvu nyingi. So yani kuna hiyo pattern moja ilinisumbua sana kwenye mechi ya Geita, nafikiri tulicheza kwao pale Nyankumbu. Yes.
Kwa hiyo ndio sehemu mzito ambayo imekuwa ikikusumbua zaidi. Juma Nyoso, Yondani, hata ukirejea kwenye soka bado utapata ushindani mzito sana.
Hapana, hao nimetaja tu kama miongoni, lakini wapo wengi ambao ukicheza nao na unapata shida. Yani kuna wengi wapo akina Kijobu wanatumia akili sana, wapo akina Mwamnyeto, wapo akina Chemaron, kuna Hamza, yani wengi unaona hata Inonga nafikiri anatumia akili sana, ndio maana wanakuwa ni best defender. So kwa beat unahitaji uwe na wewe na akili extra ya kufanya kile kitu kinakuwa bora kwenye kufunga kwako. Yes.
Mbangula, kwa upande wa Tanzania Prisons tumeona wachezaji wengi wanatamani kutundika daruga. Tukimwona alikuwa nahodha, lakini Jumanne Alfadhili, Kimenya ni miongoni mwa watu ambao wanafikiria kustaafu. Mbangula, kwa muda wako, kwa majukumu yako ulionayo baada ya uwanjani, ushakuwa na mawazo yoyote ya bana mwapishe nyingine?
Ukiwa unacheza mpira lazima hicho kiwepo akilini mwako. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Mpira ndio maana tunaona wenzetu Ulaya yani wanalipwa hela nyingi kwa sababu ni uwekezaji wa short time, short time, short, very very short time. Kwa sababu unawekeza nguvu yako kubwa alafu nguvu inaisha, baadaye unafikiria sasa kufanya mambo mengine. Lakini kiukweli leo labda nitawaibia siri ambayo sijawahi kumwambia mtu, lakini I don't prefer to be a coach. Yani sijawahi kufikiria kuwa coach kwa sababu ya mpira. Mimi napenda sports pundit, napenda kuwa sports analysis, yani vitu kama hivyo, lakini naona karama ya ucoach kwa kweli sina. Hapa tunapiga story na hicho kitu yani kwa kweli na lakini ukiwa unacheza mpira unatakiwa ujue kuna kesho, kesho kutwa utatakiwa kuwapisha damu changa, wafanye majukumu yale ambayo wewe sasa kwa nguvu zako zinapungua hivyo. Yes.
Ushafikia muda pengine kwamba baada ya mwaka fulani?
Hapana, kwa sasa hivi ni mapema, sijaweka muda huo, sijaweka kwa kweli, lakini najua itafika tu time na mimi nitasema sasa inatosha, tuwapishe watu wengine. Kwa sasa hivi bado.
Mbangula, kila mmoja huwa anakuwa na ndoto yake. Wewe nje ya kushika bunduki, nje ya kucheza mpira kama talent, ulikuwa unawaza kuwa nani?
Yes.
Pengine ya issue ya kushika bunduki, mambo ya kucheza mpira isingekuwepo, ulikuwa na ndoto gani?
Mimi ndoto ambayo nilikuwa nayo bwana, nafikiri mimi namshukuru Mungu wangu kwa kweli, kwa sababu Yani hapa nilipo, yani mimi naishi kwenye ndoto zangu. Yani mimi kama nisingekuwa askari basi mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. Nishacheza sana mpira hapa Mbeya, sehemu tofauti tofauti, Iringa, wapi, lakini yote kujitafuta kutoka kwenye mpira. Yani nje na kazi ya uaskari. Japo kazi ya uaskari ilikuwepo moyoni mwangu kwamba nawishi siku moja niwe soja. Lakini mpira ndo nafikiri ilikuwa ndoto yangu kubwa kuliko ndoto zangu zote. Yaani mimi sichezi mpira kwa sababu mpira na udai, mimi nacheza mpira kwa sababu na enjoy yani kucheza mpira. Hivyo.
Sawa, na labda ngoja maliza.
Mbangula, swali langu la mwisho ni kwenye sehemu ya timu za Simba na Yanga huwa zina fans base wengi sana nje na nini, kwamba watu inapotokea, nimewahi kupata skendo kwamba mtu anapozifunga hizi Simba na Yanga anapataga vitisho. Wewe umezifunga sana Simba na Yanga, pengine uliwahi kukaripiwa kwa namna moja au nyingine, na katika mazingira gani?
Hizo situation zishanipata sana. Ni mpaka msimu huu nacheza msimu wa 7, hizo situation zishanipata sana. Sasa hiyo inategemea na ukomavu wako wa akili, inategemea na yani mtu anakwambia nini alafu na wewe una react vipi. Umeona? DM yangu ilifika muda niliifunga, yani sipokei request, sipokei message, umeona, kwa sababu labda kuna tukio moja sitaki kukumbushia, lakini ilikuwa baya sana. Rafu za kimchezo zinatokea uwanjani. Ile mechi na Simba tunapoteza goli 7-1. Nafikiri ile siku yani nilipokea matusi tuseme mengi na vitisho, hasa vitisho zidi ya Inonga, vitisho, matusi, vitu vya kawaida sana kwa mchezaji.
Ile rafu dhidi ya Inonga,
Ikitokea umefanya mistake ya kumuumiza mtu mwingine, lakini bila kukusudia. Alafu mashabiki yani wanatakiwa wajue hichi kitu, nakirudia kuongea, mashabiki wanatakiwa wajue sisi tukiwa uwanjani ni sawa na wao wakiwa ofisini. Yani kupishana, sehemu ya kazi kuharibika, kutofautiana kauli, yani ni vitu vya kawaida sana ukiwa ofisini, na sisi hapa tuko kwenye ofisi yetu.
tofautiana kauli
Kwa hiyo kufanya mistake za hapa na pale ni vitu vya kawaida. Leo hii unakuja unanitukana kwa sababu ya kucheza rafu ya bahati mbaya. Huyo mchezaji current hayupo kwenye timu, yupo na maisha yake mengine, wewe ni Mtanzania mwenzangu unanitukana, kuna kesho kesho kutwa huwezi ukajua tutakutana wapi. Hao ni maisha yani. Kwa yani siwezi nikaogopa mimi kutukanwa au kutishiwa kwa sababu labda tuseme kutokana na kazi yangu, lakini na kazi yangu yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu hivyo vitu vinatokea. Kama mtu anajua kwamba uwanjani ajali zipo, kugongana na nini, mimi sijawahi mtishia mtu maisha aliyenibonyeza hapa. Umeona hii, lakini ni ya uwanjani, umeona vitu vya kawaida sana yani, lakini watu wanavyolichukulia kwamba Yanga Simba ukicheza hivyo wakutishie au wakwambie hivi, lakini sometimes it's moment kwenye mpira, kwa sababu kuna muda unawafunga, kuna muda wanakufunga, yani lazima mpira uwe hivyo, lazima mpira uwe hivyo. Ukiangalia kwa wenzetu hakuna uhasama huo, kwa sababu wanajua football what means. Football inamaanisha nini? Kama wewe hutaki kufungwa au hutaki timu yako hiyo inafungwa, wewe unatafuta mchezo mwingine wa kushabikia, kwa sababu kama unajua timu yako inatakiwa ishinde, ifungwe na isare. Kwa nini ukifungwa unakasirika? Hicho ndo kitu ambacho wanatakiwa waondoke nacho.
Sawa, na ni momenti gani hasa katika football?
Kwenye maisha yangu nafikiri ya football ni siku ya kwanza napata contract kwamba sasa ni official nacheza ligi kuu. Hiyo ndo moment ya kwanza kwenye maisha yangu yani ya football naikumbuka.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2018 19. Umeona eh? Na moment ya huzuni ambayo naikumbuka, sijawahi kufungwa goli nyingi kama nilizofungwa Taifa 7-1. Hiyo haiwezi ikatoka kwenye maisha yangu.
na iliisha kwa red card.
Iliisha kwa red card na sijawahi kupata yani ile ilikuwa nafikiri red card ya pili kwenye maisha yangu ya soka. Yes.
Kuna muda ulipotea uwanjani ukiuguza jeraha, pengine ilikuweje?
Yes.
Kwa sababu unapogusa hapa kweli kuna kama alama fulani. Hebu tupe scenario, ilikuweje ukawa nje kwa kipindi takriban miezi 6 hivi au plus?
Ndio maana nimesema ajali za uwanjani zinatokea. Kwa hii ajali nilipata uwanjani, mazoezini, kwa ikasababisha mimi nikawa na alama hiyo ambayo Nafikiri ni permanent sasa kwenye maisha yangu, itabaki kama alama ya mpira. So vitu vya kawaida sana kwenye injury za uwanjani na unafanya nini, ni kitu ambacho yani hakijawahi kunisikitisha, ila kimeniachia tu alama za kumbukizi.
Kwa sasa pengine hali ikoje? Umepona rasmi?
Niko sawa, niko sawa. Nacheza msimu wa 4 na hii alama. Yes.
Kwa kumaliza, Mbangula nje ya uwanja ni mtu aina gani?
Charming, mtu anapenda story, anapenda kuongea na kila mtu, umeona, alafu napenda kujumuika na watu, kupata vitu tofauti tofauti, kwa maana kwamba ushauri, kujenga hoja na watu, mkasikilizana, uka expand maarifa. Hicho ndo kitu ambacho nje ya uwanja Mbangula yuko hivyo.
Okay.
Wewe ni askari na maaskari wengi huwa yani akijibizana mara moja huwa anampelekea mtu kofi. Haijawahi kukutokea wewe? Yani huwa unatanguliza nidhamu, pengine huwa kuna kitu siri gani? Najua kwenye mchezo huwa kuna rafu hapa na pale. Hujawahi kumpa mtu ngumi, ikoje hiyo?
Nafikiri kutokana na kujifunza vitu vingi na kukaa na watu wengi. Yaani uwanjani sio sehemu ya kurusha ngumi. Kuna sehemu ukinikuta, yani kuna sehemu ukinikuta tukiongea mara mbili mara tatu siwezi nikakuvumilia, ila sio uwanjani.
Na mtu mpaka urushe ngumi awe amekufanyia nini?
Hapana, kuna step tu nilizojiwekea mimi ambazo siwezi nikazisema. Zile step ukizivuka pale sasa kidogo naweza
Ukapungua kidogo ngumi.
nikakuonyesha discipline.
Bana, shukrani sana.
Nadhani nimetosha.